Bismillahi rrahmani rrahim. Assalamu ala lhusain wa ala Ali ibn lhusain wa ala auladi lhusain wa ala ashabi lhusain wa ala ansari lhusain wa ala akhika Abil Fadl al-Abbas wa ukhtika Zainab wa bintuka Sukaina. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu ala jaddi sayyidil mursalin. Sadaqa Allahu subhanahu kadhalik yaqul: thumma kana aqibata alladhina asa'u su'a an kadhabu biayati llah wa kanu biha yastahzi'un. Adhananta ya Yazid hina akhadhta alayna aqtara al-ard wa dayyaqta alayna afaqa as-sama fa asbahna laka fi isar nusaqu ilayka sawqan fi qitar wa anta alayna dhu iqtidar. Anna bina min Allahi hawana wa alayka minhu karamatan wa mtinana. Maneno haya yenye harufu na pumzi za Amiri al-Mu'minin wa qaidi al-ghurri al-muhajjalin Imam al-Mashariqi wal-Magharib Asadillahi al-Ghalib Sayyidina Ali ibn Abi Talib salawatullahi wa salamuhu alayhi. Maneno haya, maneno ya Bibi Zainab, yatutangulie kwenye kikao chetu, kwenye halaka yetu ya pili, alhalaqatu thaniya, katika halakati za ayamu Zainabia, katika halakati za masiku ya Bibi Zainab binti ya Amiri al-Mu'minin, binti ya Fatima az-Zahra, mjukuu na mtoto wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Maneno haya yawe na utangulizi wa kikao chetu cha pili ambacho kitakuwa na nukta tano. Nukta ya kwanza tutaelezea kunia ya Bibi Zainab. Kunia ni jina linaloanza kwa abu au kwa ummu. Pili, nukta yetu ya pili tutafanya tahqiq, tutafanya uhakiki. Je, kuna tofauti ya Bibi Zainab na Ummu Kulthum, au Ummu Kulthum ndiyo huyo huyo Zainab?
Na kwamba Fatima alibahatika kuzaa watoto watatu tu, Hasan, Husaini, Zainab ambaye ndiyo Ummu Kulthum, au watoto wanne, Hasan, Husaini, Zainab, Ummu Kulthum. Nukta ya tatu tutazungumzia aliyoyataja mwanawazuoni mkubwa wa Kisuni, mwanahistoria Abul Faraj al-Asbahani kwenye kitabu chake kinachoitwa Maqatilu Talibiyin. Ni kitabu kinachozungumzia mauaji ya masharifu, yani kimejaa majina ya masharifu waliouawa katika historia. Maqatilu Talibiyin cha Abul Faraj al-Asbahani. Nukta yetu ya nne tutazungumzia maana ya neno aqila katika laqab za Bibi Zainab ni Aqila. Nini maana ya neno aqila? Na nukta ya tano na ya mwisho tutauangalia msiba na mabalaa yaliyomkumba Zainab na kizazi cha Mtume Muhammad na masharifu katika historia. Tukianza na utangulizi ambao ni maneno ya Bibi Zainab. Maneno haya aliyasema wakati kilipowekwa kichwa cha Huseni mbele ya Yazid. Yazidi akawa na bakora au na fimbo anayachezea meno ya kichwa cha Huseni, alafu anaimba mashairi yanayoonyesha kwamba yeye hamuamini Mungu wala hamuamini Mtume. Zainab alipoona hali ile alilia akasema, ya Husaina, ya habiba rasulillah, ya ibna Makkata wa Mina, ya ibna Fatimata az-Zahra sayyidata an-nisa, ya ibna Muhammadin al-Mustafa. Maneno haya yalikuwa ni kama vile majlis aza, kikao chote cha Yazid kikaangua kilio, hakuna aliyebakia ila alilia, na akalia kwa sauti tunaita kule kulia kwa ndani ya moyo. Alipotulia kulia akasema maneno haya: alhamdulillahi rabbil alamin, namshukuru Mwenyezi Mungu Bwana wa viumbe. Wassalatu ala jaddi sayyidil mursalin, na amani iwe juu ya babu yangu bwana wa mitume. Allahu akbar! Kalia maneno mazito. Sadaqa Allahu subhana, amesema kweli Mwenyezi Mungu aliyetukuka aliyetakasika. Kadhalika yaqul, kama hivyo anasema, thumma kana aqibata alladhina asau sua, kisha ukawa mwisho wa wale ambao wamefanya mabaya. An kadhabu biayatina biayati llah, ni kuzikadhibisha aya ya Mungu. Wakanu biha yastahziun, na wakawa kwa aya za Mungu wanazicheza shere. Allahu akbar. Adhananta ya Yazid, hivi unadhania ewe Yazid, hina akhadhta alaina aqtara al-ard, wakati ulipochukua juu yetu sisi vipande vya ardhi, sehemu za ardhi, Yazidi, hivi unadhania baada ya kuwa wewe ndiyo mtawala dunia nzima unaitawala wewe, wadayakta alaina afaqa sama, na ukatufanyia finyo pande za mbingu, ukafanya hatuna mahala pa kwenda, ni watu tumezingirwa. Fa asbahna laka fi isar, tukapambaukiwa kwako wewe katika mateka. Tumekamatwa mateka leo, tumefungwa nyororo, tuko mbele yako. Nusaqu ilaika sauqan fi qitar, tunakokotwa kwako wewe kukokotwa kama vile gari moshi. Walifungwa nyororo Ahlul Bait, kama vile unavyoona picha za watumwa, walifungwa nyororo, wengine nyororo za shingo na miguu, wengine za mikono. Wa anta alaina dhuqtidar, na wewe juu yetu sisi ni mwenye uwezo. Anna bina min Allahi hawana. Yazid, toka lini tukawa sisi wanyonge mbele za Mungu? Wa alaika minhu karamatan wa mtinana, na juu yako wewe utukufu na neema. Toka lini? Adhananta ya Yazid hina akhadhta alaina aqtara al-ard wa dayyaqta alaina afaqa as-sama fa asbahna laka fi isar nusaqu ilayka sawqan fi qitar wa anta alaina dhu iqtidar anna bina min Allahi hawana wa alayka minhu karamatan wa imtinana. Ya Fatima, ya Zahra, ya Zainab. Lugha nzito, maneno mazito, maneno makubwa, maneno si maneno ya kawaida yanayoonyesha sisi ni akina nani. Pamoja na unaoita ushindi, wewe si chochote. Wa alaika minhu karamatan wa mtinana. Kwa kuwa sitaki kusherehesha hayo maneno, ni darasa peke yake, nimeona tu ni kuna kilie kipande cha maneno na khutba ya Bibi Zainab. Sasa baada ya nakala hiyo fupi, naomba turudi sasa kwenye nukta yetu ya kwanza ambayo ni kunia ya Bibi Zainab. Bibi Zainab kunia yake ni Ummu Kulthum au Ummul Hasan. Ummu Kulthum au Ummul Hasan. Shekhe Said Muhammad Kadhim Al-Qazwini kwenye kitabu chake cha Zainabul Kubra min al-Mahdi ila al-Lahdi anasema ya kwamba ukirudi kwenye vitabu vya historia kuna mizozo mingi kwenye haya masala, lakini ilivyokuwa mashuhuri kwamba huyo Ummu Kulthum, Zainab, Ummul Hasan, Zainab na Umma Kulthum ni mabinti wawili wa Amirul Mu'minin Ali ibn Abi Talib aliyowazaa na Fatimatu Zahra salawatullahi wasalamuhu alaiha. Anasema hiyo ndiyo mashuhuri. Na baadhi ya taabiri katika vitabu vya historia zimemtaja Bibi Zainab akiitwa Aqila, na tabani hii ni sifa yake Bibi Zainab, wala sio jina. Na neno Aqila lina maana nyingi. Katika maana zake ni almar'atul karima, ni mwanamke mtukufu, mwanamke mzuri, mwanamke mwenye hijab, almukhaddara. Kwa Kifupi, hiyo ndiyo kunia ya Bibi Zainab, Ummu Kulthum au Ummul Hasan, na Aqila ni moja ya sifa yake. Sasa tuje kwenye nukta ya pili, kwenye uhakiki wa Bibi Zainab. Sayyidatu Zainab, je, ndiyo huyo huyo Ummu Kulthum au Ummu Kulthum ni mwanamke mwingine na Bibi Zainab ni mwanamke mwingine? Kuna ihtimali tatu. Ihtimali hizi amezitaja muhaqiq wa kitabu hiki kilichokuwa mbele yangu, As-Sayyid Mustafa Al-Qazwini. Anasema kuna ihtimali tatu. Ihtimali ya kwanza, Ummu Kulthum ni kunia yake, yani Bibi Zainab kunia yake ni Ummu Kulthum, na kwa mantiki hiyo Ali na Bibi Fatima hawakuzaa zaidi ya binti mmoja. Binti yao alikuwa ni mmoja tu akiitwa Zainab, kunia yake akiitwa Ummu Kulthum. Hiyo ni ihtimali ya kwanza. Ihtimali ya pili, inawezekana Ummu Kulthum ni jina lake, kwa maana ya kwamba Bibi Zainab alikuwa na majina mawili. Jina la kwanza akiitwa Zainab, jina la pili akiitwa Ummu Kulthum. Ihtimali ya tatu, anasema bwana mkubwa huyu Said Muhammad Kadhim Al-Qazwini, anasema ihtimali ya tatu, uko uwezekano ni kutatizika tu kwa wanahistoria, ni kutatizika tu kwa wanahistoria. Ihtimali ya nne, inawezekana iko sababu nyingine imejificha ambayo hatuijui sisi, iliyotusababishia hatujui. Je, Ummu Kulthum na Zainab ni huyo huyo au ni mwingine? Salla ala Muhammad wa ali Muhammad. Kwa sababu kuna mengi yaliyotuficha kwa sababu ya kupotea vitabu vingi tu vilivyochomwa moto na vilivyopotezwa katika historia. Lakini anasema bwana huyu, anasema ihtimali yenye nguvu ni ihtimali ya kwanza. Ihtimali ya kwanza inasemaje? Ihtimali ya kwanza inasema jina lake ni Zainab na Ummu Kulthum ni kunia yake, sio watu wawili. Hususan ukiangalia kwamba masala ya kwamba Ali alizaa na Zahara Ummu Kulthum kidogo hayako wazi, yanatatiza. Na Asayid Muhammad Kadhim al-Kazwini na baadhi ya muhaqiqin ukiwafuatilia ni katika watu waliojitosheleza kwamba binti ya Ali ibn Abi Talib aliyezaa naye na Fatima ni mmoja tu, ni Zainab, ambaye ndiyo huyo huyo Ummu Kulthum.
Na ukimsoma yeye mwenyewe vitabu vyake utalilahidhi hilo. Na matukio mengi katika historia yanayoambiwa ni ya Ummu Kulthum ameyataja yeye akampa Bibi Zainab. Kwa hiyo nukta yetu ya tatu kwa kifupi, tahqiq inaonyesha kwamba Amirul Mu'minin Ali na Fatima binti ya Mtume Muhammad aliruzukiwa watoto wa kiume wawili ambao ni Hasan na Hussein, na binti mmoja ambaye ni Zainab, wakati mwingine akiitwa Zainabul Kubra, ndio huyo huyo, na ndio huyo huyo akiitwa Ummu Kulthum, Ummul Hasan. Nukta yetu ya tatu ni maneno aliyoyataja Abul Farajul Asbahani. Abul Farajul Asfahani aliyefariki mwaka wa 356 Hijiria, kwenye kitabu chake Maqatilu Talibiyin ukurasa wa 60, chapa iliyochapishwa Najaful Ashraf mwaka 1385, wakati akimfanyia tarjama Aun ibn Abdillah ibn Jaafar. Aun mtoto wa Bibi Zainab aliyezaa na Abdullah bin Jaafar, wakati akimfanyia tarjama na maelezo ni nani, alisema hivi: ummuhu Zainabul Aqila. Aun mama yake ni Zainab Aqila. Wal aqilatu, anasema hiya allati rawa Ibn Abbas anha kalama Fatima fi Fadak faqal hadathatna aqilatuna Zainab bintu Ali alayhi salam. Aqila ni yule ambaye amepokea Ibn Abbas kutoka kwake maneno ya Fatima kuhusu Fadak, akasema ametuelezea sisi aqilatuna Zainab bintu Ali kuhusu habari za Fadak. Kwa hiyo nukta yangu ya tatu, maneno ya Abul Faraj ni katika kuthibitisha kwamba moja ya majina yake au moja ya sifa zake alizokuwa akiitwa Bibi Zainab, akiitwa Aqilatu Aqila. Nukta ya nne ni uhakiki kuhusiana na neno aqila, na tahqiqi hii tutainakili kwenye vitabu sita vya lugha. Kwanza kwenye Lisanu la Arab, pili kwenye Jamharatul Lugha, tatu kwenye Mujmalul Lugha, nne kwenye Almujamul Wasit, tano kwenye Almawsu'atul Arabiyya, sita Kitabu Al-Ain cha Al-Khalil ibn Ahmad Al-Farahidi. Tukianza na Ibn Mandhur Al-Ifriqi kwenye kitabu chake Lisanu al-Arabi anasema aqilatul qaumi sayyiduhum wa aqilatu kulli shay'in akramu. Tunaposema aqila, huyu ni aqila wa watu, maana yake ni bwana wao, muheshimiwa wao, ha? Au kitu yani mtukufu zaidi kuliko yoyote, tunamuita aqila. Kwa Bibi Zainab alipoitwa aqilatu Bani Hashim, Yani bwana bibi wa Bani Hashim, mwanamke mtukufu zaidi wa Bani Hashim. Ibn Duraid katika Jamaharatul Arab anasema fulanatun aqilatu qaumiha ay karimatuhum. Tunaposema huyu ni aqila wa watu fulani, maana yake nini? Maana yake huyu ndiyo mheshimiwa wao. Ibn Zakaria kwenye Mujmalul Lugha Waljauhari na Aljauhari kwenye Sihahu Lugha wanasemaje? Alaqila karimatul hayy minan nisa. Karimatul hayy minan nisa ni mwanamke mheshimiwa katika mtaa. Hapa mtaani mwanamke mheshimiwa, mwanamke mwenye hadhi kuliko mwingine huitwa aqila. Mwenye Mu'jamul Wasit anasemaje? Anasema al-aqila as-sayyidatu al-mukhaddara, sio kwa kasri dali, mukhaddira, mukhaddara, yani mwanamke mukhaddara aliyejistiri, sio kujistiri, aliyejigubika, lugha ya kifasaha ya kipwani, aliyejigubika hijabu, haonekani uso na wanaume wengine, haonekani mikono yake, haonekani miguu yake. Akitoka nje ana soksi, ana niqab, mukhaddara. Mawsu'atul Arabia inamzungumza al-aqila sayyidatuhum, mheshimiwa wao. Na mwisho ni mwanawazuoni huyu muasisi wa ilmu al-arudh al-Khalil Ibn Ahmad al-Farahidi kwenye kitabu chake cha Al-Ain anasemaje? Anasema al-aqila almar'atu al-mukhaddara wa jam'uha aqail, mwanamke mukhaddara, mwenye kujigubika vazi. Alafu muhaqiqi huyu bwana mkubwa huyu Said Muhammad Kadhim, Said Mustafa Al-Qazwini kwenye tahqiqi yake na taaliki yake anasema hivi: haya ndiyo yaliyotajwa na maulama wa kilugha, lakini ukirudi kwenye akili, neno aqila kwenye sarfa linakuja kwa wazni wa faila. Faila, katila, fahima. Nini maana ya fahima? Ni sighatu mubalagha, yani mwenye kufahamu mno. Fahima, katila, muuaji mno. Na anasema inawezekana Bibi Zainab ameitwa Aqila kwa sababu ya akili za kupindukia. Na ukiisoma historia ya Bibi Zainab utaona kweli alikuwa na akili ya kupindukia. Kwanza kuongoza msafara, sio lile mama shekhe, mwanamke aliyehudhuria mauaji ya wanawe wasiopungua wanne aliyowazaa, amehudhuria mauaji ya watoto wa kaka zake, mauaji ya kaka zake, ndugu zake. Alafu mwanamke huyo anahimilihimili vipi kuongoza msafara kutoka Karbala mpaka Kufa, na vichwa vya wapendwa wake vimetundikwa viko mbele?
Akaongoza msafara huo kutoka wapi? Kutoka Kufa moja kwa moja mpaka Baalbek Lebanon, moja kwa moja mpaka Syria Sham. Msafara mrefu sana. Kwa hiyo kuitwa Aqila kwa maana ya faila, mwenye akili mno, ni jambo linawezekana. Lakini sio hivyo tu, ndugu zangu wapendwa, sio hivyo tu. Kwa nini Yazid ibn Muawiya aliamua haraka waondoke Sham? Ni kwa sababu ya majalis aza aliyokuwa akiyaendesha Sham na kuwatambulisha Ahlul Bait ni akina nani. Yazid akaambiwa huyu atakuharibia Sham. Na alipofika Madina, yeye na Alimamu Zainul Abidin salawatullahi wasalamuhu alayhi, aliendelea kuongoza majalis na kuendelea kuongoza movement ya kuwaamsha watu dhidi ya kizazi cha Mtume Muhammad. Kwa hiyo kuitwa Aqila kwa maana ya mwanamke mwenye akili kupindukia, hilo wala si ajabu. Ni mwanamke kama tulivyosoma riwaya ya jana, Jibril alivyompa salamu Mtume Muhammad, akamwambia Mungu anakusalimia na anakuambia huyu mtoto muite Zainab. Alafu Jibrili akaanza kulia. Mtume anamuuliza Jibrili, kinachokuuliza ni nini? Asema huyu ataandamwa ni mabalaa kutoka mwanzo wa umri wake mpaka mwisho wa umri wake. Aansa Husainan bitufufi mujaddala ala dhama'in walma'u yalma'u dhamia. Zainabu huyo, uone alivyokuwa ngangari pamoja na hali nzito aliyokuwa nayo. Mshairi anamsawir msiba wake na maasati yake na mabalaa aliyokumbana nayo, anasema aansa Husainan bitufufi mujaddala, hivi kweli inawezekana mimi ni msahau Husaini akiwa katika ardhi ya Taf mujaddala, amekufa ameanguka chini hajiwezi. Aansa Husainan bitufufi mujaddala ala dhama'in walma'u yalma'u dhamia, kando kando ya maji na maji yanang'ara kwa mtu mwenye kiu, yalma'u dhamia. Aansa Husainan bitufufi mujaddala ala dhama'in walma'u yalma'u dhamia, fawallahi la ansa banati Muhammadin, wallah sintowasahau mabinti wa Mtume. Bakaina hayara, waliobakia katika ardhi ya Karbala wamechanganyikiwa. Qad faqadna almuhamia, wamekosa wa kuwasaidia, wamekosa walinzi. Fawallahi la ansa banati Muhammadin Baqaina hayara qad faqadna almuhamiya. Idha nadharat fawqa as-sa'idi humataha, wakati akiwaangalia Bibi Zainab juu ya mchanga walinzi wake, Akiwaangalia walinzi wake juu ya mchanga, wa ruusuha fauqa rimahi dawamia, na vichwa vyao viko juu ya mikuki, vimedumu, vipo vimetundikwa. Hunaka nthanat tad'u wa min harqi ljawa, hapo ndipo alipoanza Zainab tad'u, anaita, wa min harqi ljawa, na kutoka kuungua kwa ndani, dhiramun ghada baina aljawanihi waria, kuwaka kumekuwa kati ya mbavu kumejificha. Allahu akbar. Hunaka nthanat tad'u wa min harqi aljawa dhiramun ghada baina aljawanihi waria. Unadi wala minkum ara mujawibi. La ilaha illa Allah. Sura ya Bibi Zainab akiwa katika ardhi ya Karbala. Batala huyu shujaa. Unadi, naita na waiteni, wala minkum ara min mujawibi, na wala sioni miongoni mwenu yoyote anayeniitikia. Fama balukum, mmekumbwa na nini? La tarhamuna surakhia, basi hata hamuhurumii hii sauti yangu, hamuhurumii hizi kelele zangu. Unadi wala minkum ara min mujawibi fama balukum la tarhamuna surakhia. Walam ansa haula sibti Zainaba idh ghadat, na wala sintomsahau mjukuu wa Mtume Zainab wakati alipokuwa tunadi bisautin, anaita kwa sauti, saddaa alkauna aliya, inaitikisa dunia kwa sauti ilivyokuwa juu, inaivunja dunia kwa sababu sauti ilivyokuwa juu. Akhi, Allahu akbar, ewe kaka yangu, lam tadhuq min baridi lmai shurbatan, umekufa Huseini, hukuonja katika maji yaliyokuwa baridi hata tone moja. Wa ashrabu maa almuzni ba'daka safia, na nnakunywa maji tamu baada yako wewe yakiwa yako safi. Walam ansa haula sibti Zainaba idh ghadat tunadi bisautin saddaa alkauna aliya. Akhi lam tadhuq min baridi lmai shurbatan wa ashrabu maa almuzni ba'daka safiya. Akhi, kaka, lau tara sajjada, lau namuona Sajjad, lau ungemuona Zainul Abidin, adha muqayyada, alivyokuwa amefungwa nyororo, asiran, alivyokuwa amekamatwa mateka, yuani mujia dharbi qasia, Pamoja na hayo bado ana maumivu ya kutandikwa kwa hasira na kwa ukatili. Akhi lam tadhuq min baridi lmai shurbatan wa ashrabu maa almuzni ba'daka safiya. Akhi law tara sajjada adha muqayyada asiran yuani mujia ad-darbi qasiya. Akhi, kaka, maneno ya Zainab na kilio anamsemesha kaka yake, kaka, sirtu marman lilhawadithi wal asa, nimekuwa ndiyo dango, nimekuwa ndiyo goli la matukio yote ya kutisha na mambo yote ya huzni yamenishukia mimi. Falaitaka hayya, natamani Huseini ungekuwa hai. Tandhuru liyauma halia, unaangalia leo hali yangu. Akhi sirtu marman lilhawadithi wal asa falaitaka hayyan tandhuru liyawma haliya. Alayya azizun an araka muaffara, sio jambo jepesi kwangu mimi, ni jambo zito. An araka muaffara, kukuona wewe Huseini uso wako uko chini ya ardhi umetapakaa mchanga. Alaika azizun, kwako wewe pia sio jambo jepesi. Antara liyawma mabia, kuona leo yaliyotukumba sisi pia sio jambo jepesi. Akhi sirtu marman lilhawadithi wal asa falaitaka hayyan tandhuru liyawma haliya. Alayya azizun an araka muaffara, sio jambo jepesi kukuona wewe uko chini ya ardhi umetapakaa mchanga. Alaika azizun an tara liyawma mabiya, kwako wewe pia ni zito kuyaona yale yaliyonikumba mimi. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Bil amsi kanu ma'i wal yawma qad rahalu, ni jana tu wote walikuwa na mimi. Wal yawma qad rahalu, na leo wote hawapo. Wakhallafuni biardhi tafi atshana, wameniacha katika ardhi ya Tafu nikiwa na kiu. Nadhrun alayya la in aadu wa in rajau, naweka nadhiri wakirudi. Nadhrun alayya la in aadu wa in rajau, naweka nadhiri kama watarudi salama salmini, la azra'anna tariqa tafi raihana. Inna lillah wa inna ilayhi raji'un. Wa sayalamu alladhina zalamu ala Muhammad ayya munqalabin yanqalibun. Wal aqibata lilmuttaqina wala udwana illa ala adh-dhalimin. Bismillahir rahmanir rahim. Amman yujibu al-mudtarra idha da'ahu wa yakshifu as-su'. Amman yujibu al-mudtarra idha da'ahu wa yakshifu as-su'. Amman yujibu المضطر إذا دعاه ويكشف السوء. يا الله يا الله يا الله يا الله يا الله. إلهي عظم البلاء وبرح الخفاء وانكشف الغطاء وانقطع الرجاء وضاقت الأرض ومنعت السماء وأنت المستعان وإليك المشتكى وعليك المعول في الشدة والرخاء فصل على محمد وآل محمد. أولي الأمر الذين فرضت علينا طاعتهم وعرفتنا بذلك منزلتهم ففرج عنا بحقهم فرجا عاجلا، فرج عنا بحقهم فرجا عاجلا، فرج عنا بحقهم فرجا عاجلا قريبا كلمح بالبصر أو هو أقرب من ذلك. يا الله يا الله يا الله، برحمتك يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين. فرج علينا جميعا وعلى كافة المسلمين، فرج علينا جميعا وعلى كافة المؤمنين، فرج علينا جميعا وعلى كافة الحاضرين. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وأهل بيته الطيبين الطاهرين مع الصلوات ثلاث مرات على حب الزهراء بأعلى أصواتكم.